Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Arba'in An-Nawawi, sharhi ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah. Na katika kikao kilichopita tulisoma hadithi ya pili, na leo insha Allah tunaingia katika sharhi yake. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah asema, wa qawluhu bainama nahnu julusun, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na kauli ya Umar radhiallahu anhu. Hii ni kauli ya Umar, sio kauli ya Mtume. Umar radhiallahu anhu asema, bainama nahnu julusun, wakati tulipokuwa tumekaa. Asema bainama hiya baina walakin zidat ma fiha. Hii neno bainama ni sawa na kusema baina. Hii ma imeongezwa kwa ajili ya kusisitiza. Wa julusun mubtada, na mubtada katika nahwu ni jina ambalo linaloanza mwanzo wa sentensi linaitwa mubtada. Wa khabaruhu, na khabari yake, kwa sababu ikiwa utamtaja mubtada lazima mtoe nani? Khabar. Na khabari yake inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yani pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, siku moja. Ashekh anasema dhatun huna tufidu an-nakira. Hii dhat hapa inamaanisha yani nakira ni siku ambayo kwamba haijulikani ni siku gani maalum, nakira haijulikani. Ai fi yaumin min al-ayyam, siku kutokamana na masiku. Watustamalu fi lugha ala wujuhin mutaaddida, na hii dhata katika lugha ya Kiarabu hutumika katika sura mbalimbali, yani maana mbalimbali hii dhata. Fataratan, sasa naanza kutoa mifano sasa. Fataratan takunu bimaana, wakati mwingine huwa ina maana ya sahiba. Sahiba yani mwenyewe. Mithlu, mfano, dhati nitaqaini ay sahibati nitaqaini. Waweza ukasema dhati nitaqaini au ay sahibati an-nitaqaini. Na sahibati nitaqaini maana yake ni mtu ambaye kwamba mwenye mikanda miwili, mwenye kumiliki mikanda miwili. Na jina hili alipatiwa Asma binti Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu, aliitwa sahibati nitaqaini jina lake katika majina mengine. Kwa sababu gani mpatwa jina hili? Wakati pale Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alipokuwa na Abu Bakr Siddiq katika pango, yule aliyekuwa akiwapelekea chakula alikuwa ni nani? Asma binti Abi Bakr Siddiq. Sasa alikuwa na mikanda miwili, ukanda mmoja akifunga chakula na ukanda mwingine akijifunga nini? Maji, ili isionekane akijifunga ndani. Ndio maana akaitwa nani? Sahibatin nitaqaini, yani mwenye mikanda miwili. Wa mithla qawlihim, na vile vile mfano mwingine kama kusema dhat aljamal ay sahibat aljamal, yani kama mwanamke mrembo mzuri, Waweza kusema dhat aljamal, mwenye uzuri, umeona. Tayib. Wataratan takunu isman mausulan, maana ya pili sasa dhata inaweza kutumika kama ismu mausul. Ismu mausul mfano zake ni kama vile alladhi, allati, alladhani, allatani, alladhina, hizo zinaitwa asmaul mausul, yani vinaitwa kiunganishi. Tayib. Kama fi lughati Tayyin, kama vile lugha la kabila la inaitwa Tayyin. Kuna kabila la Kiarabu likiitwa Tayyin. Wa hum qaumun min al-arab, hawa ni watu katika kabila la Arabu. Yastamiluna, wanatumia neno hili dhata bimaana allati, wanatumia neno hili dhata maana yake kama allati. Kama qala Ibn Malik rahimahullah, kama alivyosema Ibn Malik rahimahullah aliposema, wakallati aidan ladayhim dhatu, kama vile Ibn Malik aliposema, na vile vile kwa maana ya hii allati, yani kwao ni dhat. Famathalan, mfano, yaqulu, mtu asema, ba'tu alayka baiti, yani nimekuuzia nyumba yangu. Sasa hiyo ba'tu unaweza kusema dhata ishtaraita, yani ba'ta, yani dhata, umeona, yani ba'ta alayka baiti, yani dhata ishtarait, ay allati ishtarait, umeona, dhata ishtaraita allati ishtarait, ile ambayo ulionunua. Sawa. Kwa hivyo maana ya pili dhata inatumika kama ismu mausul allati. Thalithan, tatu, anasema tustamalu bimaana an-nafs au al-ain, hutumika hii neno la dhata maana ya nafsi, yani kitu chenyewe. Sawa. Kwa kaulihim, kama vile kauli watu wanaposema jaani dhatuhu ay nafsuhu biaini, amenijia yeye mwenyewe. Badala kusema jaani dhatu, hii jaani dhatuhu ay nafsahu biaini. Umeona, dhatuhu hiyo dhat. Tayib, ay nafsuhu biaini. Tayib. Rabi'an, tustamalu dharfan zamaniyan, ili neno dhata mara nyingine pia inatumika kama dharfu zaman. Dharfu zaman kilugha nyingine pia za kusema maf'ulu fihi. Maf'ul, kuna maf'ulu khamsa, kuna maf'ulu bihi, kuna maf'ulu fihi, kuna maf'ulu ma'ahu, kuna maf'ulu bihi, kuna maf'ulu li ajli. Sasa hii dharfa zaman ni kama dharfu fihi. Tayib. Kwa hivyo hutumika kama kueleza wakati vile vile dhata. Ka kaulihim, kama vile kauli zao wanaposema dhata sabahin, siku moja asubuhi, yani wakati wa asubuhi. Umeona, dhata sabahin. Dhata masain, wakati wa jioni, au dhata marratin, wakati mmoja. Kwa hiyo badala ya kusema dhata sabahin, vile vile ni kama kusema fi sabah. Unaona, dhata masain fil masa, dhata marratin vile vile sema au marratin, umeona, fi mara, nam, wa hakadha. Khamisan, tano, ambapo sasa hii ndio iliyokusudiwa katika hadithi hii dhata. Asema wataratan takunu bimaana an-nakira, hii dhata wakati mwingine inatumika kama nakira, yani inaashiria adallati ala al-umum, hutumika kama hili jambo fulani, yani jambo ambalo nakira halijulikani, yani sawa. Tayib, kwa ujumla yani halijulikani, kama fi jumlati alhadith, kama ilivyokuja katika hadithi dhata yaumin, siku moja, na hiyo siku ni nakira, haijulikani siku gani. Tayib, wa hadha aghlabu ma tustamal, Sheikh anasema na hii ndiyo matumizi yake mara nyingi zaidi Waarabu wanatumia mahali hapa kama nakira hii dhata. Sasa aendelea anasema, bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dhata yaumin idh tala'a alaina rajulun, wakati Alipojitokeza kwetu mtu. Arrajulu huna mubham, mtu huyo ambaye kwamba hapa alijitokeza hajulikani ni nani. Wa huwa rajulun fi shaklihi, naye ni mtu ukimwona ule uonekano wake ni mtu, lakin haqiqatuhu annahu malakun, lakini kwa hakika hakuwa ni binadamu, bali yule alikuwa nani? Malaika. Shadidu bayadhi thiyabi, ay alayhi thiyabun, mwenye amevaa nguo nyeupe sana, yani ile nguo ambayo kwamba alivaa ilikuwa ni nyeupe. Tena shadidu sawadi sha'r, ay annahu shabun, nywele zake zilikuwa nyeusi sana. Hapa inamaanisha ni kuwa yeye alikuwa nani, mzee ama kijana? Alikuwa kijana. La yura alayhi atharu safar, haionekani juu yake dalili yoyote ya kufanya nini, ya kusafiri, kwamba huwa ametoka safari, haionekani. Kwa sababu gani? Lianna thiyabahu baydha, kwa sababu ile nguo ambayo kwamba alikuwa amevaa ni nguo nyeupe sana. Wa sha'rahu aswadun, na hata nywele zake ni nyeusi sana. Laisa fihi ghubarun, hana vumbi. Wala sha'thu safar, wala haonekani kama mikwaruzo mikwaruzo, yani ya safari, kama nguo zake zimekunjana kunjana au nywele zake zimeingia vumbi, haonekani athari yoyote. Kwa sababu gani? Lianna almusafira, kwa sababu msafiri, fi dhalika alwaqti, wakati kama huo, yura alayhi atharu safar, wakati kama huo msafiri kwa ameingia mahala, msafiri yoyote akifika, utamwona amechokachoka, utamwona nguo zake zimekunjana kunjana, au pengine mahala amechafuka, lazima utajua huyu mtu atoka safari. Hata sahihi mathalan, sahihi hivi alfajiri gari za Nairobi zinaingia, sio kutoka Nairobi. Ukienda stage pale, ukisimama, ukiangalia wale wasafiri, lazima utaona, utajua kabisa wao wamechoka kutoka safari, hata nguo zao vile ilivyo. Ndio Sheikh anasema fayakunu ash'atha ar-ra'si mughbaran, mtu kama huyo ikiwa ametoka safari anaweza kuonekana zile nywele zake zilivyochafuka kwa vumbi au mwenye vumbi. Thiyabuhu ghaira thiyabi alhadari, na nguo zake haziwi kama za walioko mjini, yani za huyo mtu, kwa sababu ile sehemu ilikuwa wakati wa Mtume swalla salam ilikuwa ni jangwa Maka, Madina. Tayib, mtu anapotoka safari alikuwa wanasafiri na mangamia, sasa lazima ataonekane zile vumbi. Sasa anasema thiyabuhu ghaira thiyabi alhadar, na hata zile nguo zake hazionekani kama ni nguo za wale wanaoishi Madina, yani hazionekani kama hazina vumbi. Lakin la yura alayhi atharu safar, lakini huyo hakuonekana kabisa juu yake dalili ya nini? Dalili ya safari. Wala ya'rifuhu minna ahadun, na wala hakuna yeyote miongoni mwetu aliyemfahamu. Ai walaysa min ahli almadina almarufin, hakuwa ni katika wale watu ambao kwamba wanaojulikana katika mji wa Madina. Fahuwa gharibun, bali alikuwa nani? Mgeni. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaja mpaka kakaa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walam yaqul, hapa Mtume, hapa Umar radhiallahu anhu hakusema hatta jalasa indahu, alisema nini? Hatta jalasa. Kuna faida hapa. Hadithi ya Umar radhiallahu anhu anasema hatta jalasa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, walam yaqul hatta jalasa indahu nabii. Sawa. Kwa sababu gani hapa nasema? Kwa sababu indahu liyufida alghaya, pembeni yake ili kuonyesha ukomo wa maana. Ai anna julusahu, kwamba kile kikao chake yule lokaa, kana mulasiqan linnabii sallallahu alaihi wasallam, yani kuketi kwake kulikuwa kumekaribiana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumekaribiana. Walihadha qala, ndo kwa ajili hiyo akasema Umar radhiallahu anhu, Asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, magoti yake yakawa ni sambamba na magoti ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yamefuatana na yamekaribiana karibu. Wa wadaa kaffaihi, ay kaffai hadha arrajul, hii mikono yake akaiweka katika mapaja yake hapo, ala fakhidhaihi, kwenye mapaja yake, hadha arrajul, mtu kama huyu akiweka kwenye mapaja yake. Walaisa ala fakhidhai annabi sallallahu alaihi wasallam, hakuweka kwenye mikono, kwenye mapaja ya Mtume kama vile baadhi ya watu wanavyofahamu, wanafahamu makosa, ni kwamba huyu mtu alikuja akiweka mikono kwenye mapaja ya Mtume. La, aliweka kwa mapaja yake, na hii inatuonyesha wa hadha min shiddati al-ihtiram, na hii ni miongoni mwa dalili ya heshima kubwa. Unaona, katika vikao kama hivyo ulivyoketi, naam, hivyo. Naam. Basi inshallah tutakoma hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia, tutakuja kuona baada ya hapo, baada amefika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atamuuliza maswali gani. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.